Salatu Ibrahimia.
السميع العليم من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwa ni waumini ambao tumepata fursa ya kuswali salatul maghrib kwa jamaa, na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia utajiri na neema ya kuwa na afya ya kuweza kufika mahali kama hapa, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fadhila ya kwamba sisi tutakuwa ni wenye kumuamini na kumuabudu na kuwa ni umma ambao ameutaja kwamba ni umma bora kuliko umma mwingine wowote ambao umepatikana katika ulimwengu wetu. Alhamdulillah, jioni ya leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa safari ambayo tulisafiri ya kusoma na kuhitimu katika viwango tofauti tofauti na baadaye kufanya kazi kama mwalimu katika viwango tofauti tofauti kwa takriban miaka 25. Alhamdulillah, kuwa mwalimu wa watoto baina ya miaka 3 mpaka 6, kuwa mwalimu wa watoto baina ya miaka 6 mpaka miaka 13, kuwa mwalimu na msimamizi na mudiri wa watoto baina ya miaka 13 mpaka miaka 18, na baadaye kuwa mwalimu wa wanafunzi wa chuo kikuu ambao ni wanafunzi baina ya miaka 19 mpaka miaka 21 na kadhalika. Na hii ndiyo neema ambayo pengine hivi leo itanipatia fursa ya kuweza kuzungumza na kujadiliana na sisi sote swala zito sana, swala la vipi tungeweza kutengeneza vijana wetu wawe ni vijana ambao ni wenye kutegemewa, wawe ni vijana ambao wataubeba huu umma ili uwe ni umma wenye maono ya mbali sana. Ni lazima sisi sote tukubaliane kwamba kulingana na takwimu ama statistics za kiulimwengu, ulimwengu 70% ya binadamu walioko katika ulimwengu leo ni binadamu ambao wako chini ya miaka 35. Kenya yetu 65% ya population yetu ya Kenya ni ya binadamu walioko chini ya miaka 25, kumaanisha kwamba ulimwengu umejaa zaidi vijana kuliko watu wazima kama sisi. Na kwa hivyo kama ulimwengu umejaa vijana, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hawa vijana wamepata mwongozo unaofaa ili waweze kuupeleka huu ulimwengu vile ambavyo unastahili kupelekwa. Ndugu zangu, hakuna sehemu ya kuishi iliyo tamu, iliyo nzuri, yenye neema, yenye na matunda mazuri kama sehemu mwanadamu anapokuwa kijana. Na mwanadamu huwa kijana kulingana na tafsiri tofauti tofauti za kiulimwengu na za kidini, baina ya miaka 18 wengine mpaka 25, wengine miaka 16 mpaka miaka 35, wengine miaka 15 mpaka miaka 40. Kwa hivyo kila kikundi cha watu, kila aina ya wasomi wametafsiri hili kundi la vijana kuwa katika miaka tofauti tofauti, lakini wote wamekubaliana kwamba ujana kilele chake ni mtu anapofika miaka 40, kwa sababu mwanadamu katika kukua kwake hukoma kule kukua anapofika miaka 40, na sasa akaanza kushuka katika kuingia katika utu uzima. Waman nuammiruhu nunakisuhu fil halq afala yaakilun, kwamba sasa umefika kilele cha kukua kwako, sasa unarudi katika hali ya udhaifu kulingana na ule umri ambao utaishi, na baadaye unarudi unakuwa tena mtoto kama ulivyokuwa mtoto wakati ulipozaliwa. Ndugu zangu, washairi wanasema ujana ni jambo bora lau tutazingatia. Ujana ni jambo bora lau tutazingatia. Ameupamba rabuka lau utafikiria. Yafaa sisi kukumbuka na mengi kujiandalia, na ikiwa tutapuzika basi mwishowe huwa tunaangamia. Kwa sababu the beauty, uzuri wa jamii yoyote, nguvu za jamii yoyote, heshima ya jamii yoyote, maono ya jamii yoyote, ukuaji wa jamii yoyote unategemea aina ya vijana walioko ndani ya hiyo jamii. Utukufu wa jamii yoyote unategemea vijana walioko katika hiyo jamii. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika harakati zake ilikuwa hawaachi vijana nyuma, bali akiwaeka mbele, kwa sababu alikuwa anaona kwamba future ya Uislamu iko katika mikono ya vijana. Lakini bahati mbaya, si siri na hatufai kunongonezeana katika masikio, ni jambo ambalo limetulazimu hivi leo tujadiliane kwa kina na kwa ufahamu uliotimia kwamba vijana wetu kila kukicha wanaangamia. Badala ya kuwa ni maua yenye nuru katika macho yetu. Kuna mshairi mmoja wa kutoka Misri alisema, "The youth are blossoming buds of our eyes. They are soothing music of our ears, and they are the beaming promise of our future, and they are the confirmation of our nature. But if care is not taken, we shall all suffer from the fracture, and we shall never see the future that we will all want to see later in our lives." Kwamba watoto ama vijana ni kama wardi linalofunguka, linafurahisha unapolitizama, ni kama anashid zinazoimbwa zinakufurahisha katika masikio yako. Ni njia moja tu inayohakikisha kwamba maisha yako yana future, yana mwelekeo, yana kesho, na ndiyo moja njia ambayo inahakikisha sisi ni watu wa aina gani. Lakini hawa ni vijana wa aina gani? Kwa hivyo ndugu zangu, kwanza tuangalie zile challenges, yale mambo ambayo yamewazunguka vijana wetu hivi leo, ili tujenge msingi wa kubadilishana mawazo. Ni mambo gani yanayostahili kutekelezwa ili hawa vijana wetu wawe ni vijana ambao wanaridhisha maumbile yao, wanaturidhisha sisi, na zaidi ya yote hayo wanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala nabi. Na kwa sababu ya kufanya kazi yangu iwe rahisi na kazi yenu ya kunifahamu iwe rahisi, nitalitumia neno challenge kueleza mashakili yanayowakumba vijana wetu leo. Alafu baadaye nitatumia neno parenting, yani malezi, kama kielelezo cha kutufahamisha sisi ni wapi ambapo twastahili kuenda, kwa sababu wale waliosoma kuliko mimi na wewe wanasema yesterday is history, tomorrow is mystery, but today Is a gift. Ndiyo maana Kiingereza tunasema present tense. Kwa hivyo if you want to change your tomorrow, you have to work on your today. Jana ni historia, nothing you can do about it. Yaliyopita yamepita, yaliyomwagika hayazoleki tena, na kesho haituijui, ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine tutaamka, wengine tunaweza tusiamke, lakini leo na hivi sasa tunayo. Lile tutakalolifanya hivi sasa ndilo litakalojenga kesho itakuwa siku ya aina gani, siku ya namna gani. Kwa hivyo challenge ya kwanza muhimu sana ni challenge ya vijana wetu kupoteza control ya maisha yao. Mwanadamu hawi mwanadamu mpaka awe na mechanism, awe na uwezo wa kuhimili maisha yake. Akikosa kuhimili maisha yake, basi huwa ameupunguza ule ubinadamu wake, amekuwa katika klasi ya unyama, kwa sababu asiyekuwa na control ni paka, asiyekuwa na control ni mbwa, asiyekuwa na control ni ndovu. Atafanya lolote mbele za watu bila ya kuwa na haya. Lakini mwanadamu ni mwanadamu kwa sababu ana control. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonyesha uzito wa mwanadamu kuwa na control, akahakikisha kwamba kila mwaka kutakuwa na mwezi maalum wa kumtest huyu mwanadamu na kumwelimisha huyu mwanadamu na kumpa uzoefu huyu mwanadamu wa kuweza kujicontrol. Katika Quran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyami kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. So that you may learn self-restraint, so that you may learn self-control, ili uweze kujua ni nini kujinyima, ili uweze kujua ni nini kukiacha unachokipenda kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo vijana wetu kwa bahati mbaya wamekosa ile self control. There is no success katika maisha ya mtu yoyote pindi mtu yule anapokosa self discipline, kwamba yeye hana nidhamu ya kimaisha. Anaweza kulala wakati wowote na akaamka wakati wowote. Anaweza kula chochote, kunywa chochote, kuvuta chochote, kuingiliana na mtu yoyote bila ya kuwa na hisia kwamba hili la sawa na hili silo la sawa. Na mara nyingi ndugu zangu, kwa ile hali tunayofanya kazi kama walimu, ukiwauliza hawa vijana kwa nini unafanya unavyofanya, they tell you, I want to have fun. I want to have fun. Nataka kupata furaha. I don't care. Everybody is doing it. You cannot understand. Mara nyingine unazungumza na wao wanakuambia kwamba wewe unazungumza unavyozungumza kwa sababu umekuwa mtu mzima. Lakini lau na wewe ungekuwa kijana ungefanya yale tunayoyafanya. Generation gap. Kwa hivyo hii self control ambayo vijana wetu wameikosa, kwamba hakuna nyakati maalum za wao kufanya mambo yanayotakikana kufanywa, hakuna vitu maalum ambavyo wao wamevipiga makamama kwamba ni vitu vilivyohalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawajiepushi na vitu vilivyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo challenge ya kwanza ambayo ni kubwa sana ni challenge ya vijana wetu kukosa control ya maisha yao na kuwa ni watu ambao wamekuwa kama bendera, wanafuata upepo. They only do what they see other people doing, bila ya kujiuliza wale wanaofanya yale wanaoyafanya ni watu wa aina gani, ni Waislamu ama sio Waislamu. Challenge ya pili, ndugu zangu, ni challenge ya tabia. Wazungu wanaziita habits. Na kwa sababu maendeleo ya mwanadamu yoyote yanatokamana na tabia alizonazo katika kuendeleza maisha yake, ndo kwa sababu vijana wetu wamezikubali tabia ambazo zinakwenda kinyume na maadili na mafundisho ya kidini, hivi leo wamekosa mwelekeo ambao unaofaa. Wanazuoni wa saikolojia wanasema, when you are young you make your habits, and when you are old the habits make you. You become what you do every day. Unakuwa vile unavyokuwa kutokamana na yale mambo unayoyafanya kila siku. Ubinadamu haujengwi kwa mwanadamu akiamka, akilala na akiamka amekuwa mwanadamu. Ubinadamu unaanza katika uzao wa mama. Ubinadamu unaanza katika kitanda cha uzazi. Ubinadamu unaanza shuleni. Ubinadamu unaanza katika mikono ya wazazi, na baadaye ndio unakuwa mwanadamu uliokamilika. Na katika hizi steji zote kuna mambo lau yataharibika, basi mwanadamu kama yule pia anaharibika. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema ilmu ni kutoka mahad ila lahad. It is from the womb to the tomb. Between the two levels of darkness. Giza la uzao wa mama na giza la kaburi, basi katikati yake kuna kuwa na enlightenment, kuna kuwa na nuru. Nuru hii inatengenezwa na akhlaq na tabia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa kwamba alikuwa mzuri sana, ijapokuwa alikuwa ni mzuri. Hakusifiwa kwa sababu alikuwa na maguvu sana, ijapokuwa alikuwa na nguvu. Alisifiwa kwa sababu yeye alikuwa na tabia nzuri. Na mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu lao atakuwa hana tabia nzuri. Na watoto wetu bahati mbaya tabia zimepotea. They are morally bankrupt. Their characters are not ile character za mtoto wa Kiislamu. Challenge ya tatu, lack of ambition. Watoto wetu wanatosheka kiurahisi sana. Mimi ni mwalimu, na watoto ukiwauliza shuleni ama university, wewe unatarajia nini katika maisha? Utashangaa majibu watakayokupatia ni kwamba ni watu ambao hawana malengo ya kimaisha. Wewe na mimi tulivyokulia tulikuwa na malengo labda ya kuwa wasomi, labda ya kuwa madaktari, labda ya kuwa wahandisi, labda ya kuwa watu ambao wana ufanisi mmoja au mwingine. Watoto wetu hivi leo wana shauku zao zinatulia kwa katika hali ya urahisi sana. They are so comfortable. Wamestarehe na wakatulia, hawako katika mbio za kujenga maisha yao. Ndio maana haishangazi ukimwona mtoto anaweza kulala masaa 24. Mtoto anaweza kukaa barazani masaa 18. Mtoto anaweza kucheza na simu masaa 20. Ni kwamba yule mtoto hana haraka na hana hamaki ya kutaka kujenga maisha yake ya kesho. Na mwanadamu kulingana na Ibn Khaldun hawi na shahwa ya kuendelea mpaka awe na watu vitu viwili: the hope for success of tomorrow and the fear of failure. Ibn Khaldun anasema mwanadamu hawezi kujitia katika harakati ikiwa hana uoga wa kuharibikiwa na kawa hana tamaa ya kutengekewa mbeleni. Mwanadamu akikosa haya mambo mawili, basi huwa hana haraka katika maisha yake, hutulia kama maji yanavyotulia, na baadaye sifa ya maji ya kutulia huwa yakinuka. Na tutakubaliana sisi sote, lao tutatembea mitaani mwetu, watoto wetu wananuka.
Mwenye kunuka bangi, mwenye kunuka heroin, mwenye kunuka pombe, mwenye kunuka zinaa, mwenye kunuka ujinga, mwenye kunuka E ya form 4, mwenye kunuka class 8 peke yake, kila mmoja wao ananuka. Kwa nini? Kwa sababu ile ambition ya kesho hakuna. Wanaishi sasa hivi, hawajali kesho itakuwa vipi. Shida nyingine watoto wetu walionayo ni kuchukia kusoma. Na kama tuna wazazi hapa msikitini leo, kama vile mimi nilivyokuwa mzazi, siku hizi kusomesha ni kama ambaye wasoma wewe, sio yule mtoto. Kila kitu kinachofungamana na ilmu mpaka umkumbushe. Kila kitu kinachofungamana na ilmu lazima umsukume. Ni percentage ndogo sana ya watoto wetu wa Kiislamu ambao wanafurahia kuenda skuli ama kuenda madrasa. Hiyo madrasa ndio usiitaje kabisa. Afadhali huko skuli kidogo kidogo kidogo, lakini huko madrasa ndio hamna kabisa. Miaka miwili iliyopita tulikuwa tunafanya survey kutaka kutafuta sababu ya kwa nini viwango vya elimu vinaanguka katika mujtamaa wetu, pande zote mbili, upande wa dunia na upande wa dini. Na unakuta katika nursery school, madrasa na skuli, watoto 1000 na ukifika primary school, ukifika raudha, watoto wamejaa. Lakini nenda thanawi, ukipata 15 una bahati. Nenda high school. Mombasa leo transition rate ya darasa la 8 na form 1 ni 35%. Asilimia 35 ya watoto wa Mombasa wanaomaliza primary ndio wanaokwenda form 1. Wanaokwenda form 1 mpaka form 4 only 1.0% ndio wanaokwenda college. Kumaanisha mahaba ya kusoma katika nyoyo za watoto wetu zimepotea. Kusoma imekuwa ndiye adui mkubwa sana katika watoto wetu. Na umma usiokuwa na ilmu ni umma ulioangamia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake kutuonyesha ule umuhimu wa umma kuwa na elimu, cha kwanza alichomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya Muhammad, ikra ikra. Sheikh Badru atakwambia kwa lugha ya Kiarabu kile kilma ilikuwa ni filul amr, na ukimuuliza mwalimu wa Kiingereza atakwambia that was a commanding verb. Ni jambo ambalo lazima huwezi kuliepuka, ni lazima usome. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadaye akalitilia nguvu talaba ilman faridhatan ala kulli muslim wa muslima. Vipi leo watoto wetu ikawa ile mahaba ya kusoma hamna? Challenge nyingine ambayo ni kubwa sana ni challenge ya kujisikia mnyonge mbele ya watu wengine, limitation. Watoto wetu wamezaliwa simba, lakini wanajihisi ni paka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusifu sisi kama Waislamu kwamba nyinyi ndiyo kuntum khaira ummati tukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ndiyo umma bora kuliko umma mwingine. Kwa hivyo sisi ilikuwa tatakikana tuwe na very high self esteem, kwa sababu tumesifiwa na Mwenyezi Mungu. Wataalam wanaofanya research za kisayansi wanasema the only reason why the Jews are doing so well in the world today is because they believe they are the chosen children of God. Wana very high self-esteem, wanajihisi kwamba wao walichaguliwa na Mungu. Sisi tumeambiwa kwamba ni bora. Vipi watoto wetu wanajisikia unyonge katika mujtama wa watu wengine? Mtoto wa Mombasa ahisi kwamba yeye hawezi kupata A, anayepata A ni mtoto wa Nairobi. Mtoto wa Kiislamu ahisi kwamba yeye hawezi kwenda university, anayekwenda university ni asiyekuwa Muislamu. Ile hali ya kujisikia unyonge, na ndio ile hali ya kujisikia unyonge ndio maana wananunua tabia za watu wengine wholesale bila ya kuchagua, kwa sababu wanaona wakiwa wataishi kulingana na tabia za kimagharibi ndio watakuwa wameendelea. Ni afadhali uvae muharo kuliko kuvaa kanzu.
Ukivaa kanzu utakuwa ni mtu duni, ukivaa muhara utakuwa umeendelea. Afadhali kuvaa kijishati kilicho kubana ukaonekana kila sehemu ya mwili wako kuliko kulivaa kanzu, kwa sababu kule kuna kufanya unaendelea. Inferiority complex, kutokubali kuthamini kile ulichonacho wewe kama culture yako. In the name of civilization, in the excuse of civilization, in the excuse of modernity, watoto wetu wamezitupa culture zetu, wanaishi culture za watu wengine. Na yule ambaye hataki kuishi culture za wale watu wengine anaonekana ni mtu aliyoko nyuma, sio mtu aliyoko mbele. That's a big challenge. Ikiwa we mwenyewe you have no pride, hauna thamani ya vile ulivyo, utamaduni wako, maisha yako na culture yako, unatamani utamaduni wa watu wengine. Na ndiyo pale ndugu zangu tunakuwa na shida katika mujtama ya kisaikolojia, watu wako na double personality. Na double personality ya kisaikolojia ndiyo pale inaleta unafiki katika mujtama, kwa sababu you want to be both. Wataka kuwa mzungu, wataka kuwa na Muislamu. Sasa unafanya vipi? Na mara nyingine unakuta sasa katika nyumba tunakuwa na sehemu mbili za kulia. Sheikh Badr akija nyumbani kwangu nitakaa naye jamvini chini, yeye ni ustadhi. Lakini profesa akija nitakaa naye kwenye meza, yeye ni profesa. The same house. Sheikh Badr akija nitatia wali kwenye sinia tule kwa mkono. Profesa akija nitatoa dining set tule na vijiko. Double personalities. Na watoto wetu hii inawasumbua sana. Kitu kingine kinawasumbua watoto wetu ni bad association, peer influence. Peer influence, kwamba wanaiga zaidi watu waliomo rika moja na wao. Kwa hivyo wewe kama baba ukisema, anakuambia wewe ni budaa, umepitiwa na wakati. Mwalimu akisema wewe ni tichaa, wewe umeshiba vitabu. Huzungumzi mambo ya reality, unazungumza mambo yaliyoandikwa katika vitabu. Hivyo vitabu vimeandikwa zamani, sio vitabu vya leo. Shekhe akizungumza msikitini, huyo ni anakallah. Watoto wetu wamekuwa wanaheshimu marafiki zao zaidi kuliko wazazi wao, wanaheshimu marafiki zao zaidi kuliko walimu wao, wanaheshimu marafiki zao zaidi kuliko mashekhe wao. Sasa nani atawaongoza ikiwa wao hawaheshimu wale watu ambao wangekuwa ni role model katika maisha yao, watu ambao wangewapa mwongozo katika maisha yao? Wanaheshimu wale watu wanaofanya mambo sawa na wao. Very strong influence, the peer influence. Tatizo lingine kubwa ni tatizo la kwenda kinyume na maamrisho ya kifamilia, kwenda kinyume na maamrisho ya mzazi, kwenda kinyume na maamrisho ya mwalimu na kuwa negative katika kila kitu. Hili ni tatizo kubwa linalowakumba watoto wetu. Tatizo lingine ambalo linasikitisha zaidi, watoto wetu they are not growing. Wanakuwa watoto mpaka wanafika miaka 30. Na kama wengine tutazungumza ukweli, sisi kama wazazi tunalea watoto mpaka wenye miaka 35 majumbani mwetu. They are not growing. Unatarajia kwamba mtoto wako akifika miaka 25 na yeye atakuwa mtu mahali na makazi yake na shughuli zake, lakini katika familia zetu nyingi sana ukienda, baba na mama bado wana watoto majumbani wenye miaka 30 na bado ni watoto, wanategemea wazazi wao. Ikiwa mpaka miaka 30 mtoto bado ni mtoto, atakuwa lini mtu mzima? Na hili ni tatizo katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Tatizo lingine ni tatizo la kukosa encouragement, kutokuwa na motivation, motisha ya kujibadilisha. Ndugu zangu, maisha is about changing and growing. Kama hakuna mabadiliko katika maisha, inamaanisha kwamba wewe hukui katika hali ya kimaisha. Alafu ya mwisho ni ile hali ya kwamba agents of socialization wamekuwa wengi katika maisha yetu ya leo. Zamani mtoto analelewa na wazazi wake na familia yake peke yake, lakini sasa mtoto analelewa na televisheni, Mtoto analelewa na mobile phone, mtoto analelewa na satellite, na internet, na Facebook, na fitna book, na chatting. Sasa wewe ukija na ushamba wako kama mzazi, tayari yeye yuko maili 20 mbele yako. Kwa hivyo the agents of socialization wamebadilika katika ulimwengu wetu wa leo. Zamani agents of socialization, vitu vishawishi vilivyokuwa vimemzunguka mtoto ilikuwa ni wazazi, madrasa, msikiti. Lakini sasa agent of socialization wamebadilika. Agent of socialization sasa si mzazi tena, ni television. Agent of socialization sasa ni simu. Agent of socialization sasa ni internet. Agent of socialization sasa ni vitu tofauti ambavyo vina maadili kinyume na maadili yetu kama Waislamu. Sasa ikiwa matatizo ni kama haya, ndugu zangu, na sisi kama Waislamu tunajua na tunaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mipaka maalum ambayo ni lazima tuifuate, na mipaka hii imejengeka katika sheria yetu kama Waislamu. Sheria ya Kiislamu imetengenezwa ili ilinde maisha ya binadamu. Ni kweli si kweli? Watoto wetu hawathamini tena maisha, wanauana kila siku kwa kila njia, wanauana kwa madawa ya kulevya, wanauana kwa visu, wanauana kwa bastola. Maisha ya binadamu katika fikra za watoto wetu imekuwa si kitu cha muhimu tena, na kila siku tunasikia vipi watoto wetu wadogo wadogo wanaanguka kama wanavyoanguka mbu tunapowapiga makofi. Vipi na sheria yetu imeweka mikakati kwamba mwenye kumuua mtu hata kama ni mmoja atakuwa ameua ulimwengu mzima, na mwenye kumuhifadhi mtu hata kama ni mmoja atakuwa kama amehifadhi nafsi zote ulimwenguni. Vipi leo watoto wetu hawathamini maisha kabisa? Kwa sababu mtu anayethamini maisha yake na anayethamini maisha ya watu wengine hawezi kujiingiza katika hali ya hatari kama ya kutumia madawa ya kulevya na kuingia katika makundi ambayo mwishowe yatamletea madhara na kummalizia maisha yake mapema sana. Kila ukifungua televisheni, kila ukisikiliza redio, kila ukisoma gazeti, unakuta watoto wa Kiislamu wanakufa nyakati ambazo watakikana wawe ni mashababu wenye kujenga umma. Miaka 22, 23, 14, 15, au watoto ni jambo gani linalowasukuma mpaka hawathamini tena maishi na kuishi kwao? Sheria ya Kiislamu imewekwa ili ilinde mali. Sheria ni sheria kwa sababu inalinda mali. Vipi leo watoto wetu hawathamini mali za watu wengine? Wanaweza kuibia watu wengine bila ya kujali. Tena katika mujtamaa wa Kiislamu ambapo nyuma huko ilikuwa uwivi tukiusikia kutoka katika jamii nyingine, sio jamii zetu za Kiislamu. Ni jambo gani leo watoto wetu hawathamini kile ambacho sharia kinakilinda, mali? Ndugu zangu, sheria ya Kiislamu imejengeka katika kulinda akili ya mwanadamu isiharibike. Akili ya mwanadamu isiharibike. Vipi leo watoto wetu wanatumia kila aina ya vibugizi ili kuchafua akili zao? Vipi leo wanachafua akili zao wao wenyewe? They destroy their thinking. No wonder Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema, be careful of what you think. What you think interferes of how you feel. Be careful of the way you feel. The way you feel affects the way you act. Be careful of the way you act. The way you act forms your character. Be careful of your character because it is your character that will lead you to your destiny. But mambo haya yote yanaanza katika akili. Kuwa na uangalifu. Kitu gani unachokitia katika akili yako? Unachokiweka katika akili yako kina athiri hisia zako. Zitizame hisia zako vizuri, kwa sababu hisia zako zinaathiri tabia yako. Itizame tabia yako, kwa sababu tabia yako ndiyo inayojenga shakhsia yako. Itizame shakhsia yako, kwa sababu shakhsia yako ndiyo inayokupeleka mwisho wako. Vipi leo watoto wetu wakawa hawajali akili zao, Wanatumia kila aina ya vitu na wanaharibu akili zao. Sheria ya Kiislamu imeletwa na imejengwa katika kulinda nasaba, genealogy, kwamba wewe ujue umetoka wapi, ni bin nani na bin nani. Vipi leo watoto wetu hawajali kufanya zina? Wanasema hivi leo Kenya, kila mzazi mwenye watoto 10 basi wawili kuna uwezekano si wake, ni waladu zina. Kwa hivyo pengine ni muhimu kwamba watu sasa wafanye DNA, kwa sababu mujtama umeoza, watu wanaoana, lakini ile mikakati ya ndoa haiheshimiwi. Vipi ikiwa sheria imeletwa kulinda nasaba za watu? Leo watoto wetu wanataka kufanya yale yanayofanywa na wengine katika nchi za kimagharibi. Zina imekuwa ni ustaarabu, sio aibu tena katika maisha za watoto wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni mambo ambayo lazima tuyachukulie in the sense of urgency, tuyape kipaumbele na tuyafanye ni mambo muhimu katika maisha yetu, kwa sababu lau vijana wetu wataangamia, basi ni umma wetu ndio ambao unaangamia. Lakini aliyekuambia kwamba kutengeneza mujtama wa vijana ni rahisi nani? Kwa sababu Adam alayhi salam alishuhudia watoto wake wawili, mmoja kamuua mwingine. Nuh ambaye ilikuwa ni mtume sallallahu alaihi, Mwenyezi Mungu ampe rehma na amani, alimuona mtoto wake akiangamia, na Mwenyezi Mungu akamwambia huyo si wako, na yeye ni mtume, lakini mtoto akaangamia akaenda kinyume. Nani alisema ilikuwa ni rahisi? Lakini pia sio ajabu, kwa sababu Nabii Ibrahim alayhi salam alizaliwa na baba anayeabudu sanamu, lakini yeye akawa mtume. Na Nabii Musa alayhi salam alikulia katika nyumba ya Firauni, lakini yeye alikuwa ni mtume. Kwa hivyo sisi lazima tuangalie hii fikra ya kwamba tutaweza kutoa mazingira yanayofaa ili watoto wetu wawe ni watoto ambao wanalelewa na wanakuwa katika misingi ya kidini inayofaa wao na inayotufaa sisi kama jamii ya Kiislamu. So what is the way forward? It's not enough to talk about the problem. What is important is to talk about solutions. Shida hazizungumzwi, shida zinatatuliwa. Sasa hizi shida tutazitatua vipi? Number one, na nimesema nitatumia neno parenting ili iwe rahisi kwangu na kwako kukumbuka. Nimetumia neno challenge kueleza mashakil, nitatumia neno parenting kueleza suluhisho iko wapi. Suluhisho ya kwanza ni kuhakikisha tumebadilisha mbinu za malezi yetu, kwa sababu utafiti unaonyesha baba anayejitahidi katika mujtama wa Islamu kuingiliana na watoto wake basi ni saa 1 ama dakika 45 kwa siku, ikiwa atakuwa na wakati na fursa na umuhimu wa kuwa atakaa, sio kuonana na kuambiana salamu alaikum na kushumiana mikono. Mababa sisi, wewe na mimi, kukaa na watoto wetu, basi utafiti unasema wengi wetu hatupati hata nusu saa kwa siku kukaa chini na watoto wetu ili kuwafahamisha, kuwaelimisha na kuwaeleza maisha ni kitu cha aina gani. Sisi sote we are too busy. Kila mmoja wetu amejijaza mashughuli mengi sana, mashakili ya maisha yametuvaa, hatuna nyakati, hatuna wakati wa kutosha wa kukaa chini na watoto wetu kuwazungumzia na kuwaeleza na kuwafahamisha na kuwaelimisha. Nyakati zilizopita watu wakitolewa hadithi na mababu zao na mababa zao, watu wakikaa vikao baada al-maghrib wakisoma juzu na mababa zao na mababu zao, wakiwa misikitini wakifanya hizbu na kadhalika. Leo watoto wetu wako wapi? Nani anayezungumza nao? Kwa hivyo muhimu, jambo la kwanza la muhimu sana ni parenting style zetu lazima zibadilike. Hata kama una shughuli za aina gani, Hata kama una shughuli za aina gani, jaribu vovote inavyowezekana kama mzazi kuwa na angalau dakika 45 kila siku, aidha pindi watoto wako wanapoamka ama kabla hawajakwenda kulala, ili kuwaeleza ni nini kuwa na maisha yenye uongofu na madhara ya kuishi maisha yasiyokuwa na uongofu ni kitu gani. Ndugu zangu, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Hakuna kitu chenye nguvu katika maisha ya mwanadamu kama maneno mazuri ambayo yatazungumzwa katika wakati unaofaa na yatakayotoka katika kinywa kinachofaa na yakaingia katika akili inayofaa ya yule mtoto. Kwa hivyo ni muhimu sana ile uhusiano tulionao na watoto wetu, ule ukaribu tulionao, ule ushirikiano tulionao, lile jukumu tulilonalo, basi tuzidi kulikuza ili watoto wetu wasome kwanza kutoka kwetu kabla hawajasoma kutoka kwa watu wengine. Ndugu zangu, ya pili, hata kama tuwapenda watoto wetu sampuli gani, ni lazima tuwakubalie wakue wawe watu wa kisawasawa. We should not overprotect our children. Tusiwe ni watu ambao tunawafungia vijana wetu, hata wakati wakiwa wanafanya makosa tunakataa kwamba wanafanya makosa. Hata wakienda kuiba tunawafichia tabia zao mbaya, tunawapa himaya ya kufanya mambo maovu, na baadaye tabia inazoeleka na kubadilika inakuwa shida. Umleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje angali mbichi, chuma kigonge kingali moto, na udongo ufinyanze ungali maji, na mtoto mtengeneze angali mdogo. Tatizo tulilo nalo, tunajaribu kubadilisha watoto wakati wameshakuwa watu wazima, si watoto tena. Ukimrekebisha mtoto wa miaka 15, huyo si mtoto. Kulingana na kanuni za watoto, kuna sehemu tatu muhimu sana katika kujenga mtoto na kujenga kijana. Kuna miaka baina ya 3 mpaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika miaka 7 ya kwanza chezeni nao, chezeni nao, kwa sababu wanasoma kwa kupitia njia za michezo. Fanyeni michezo na wao. Katika miaka 7 ya pili, wakifika miaka 14, wazungu wanaita adolescence, teenager, basi Mtume anasema sasa fungeni mikanda yenu. Sasa si watoto mnapigana na nguvu za sheitani. Fungeni mikanda, kuweni wakali, watandikeni. Kwa sababu kama kutandika hakukubaliwa na Mungu naye asingeweka moto. Kwani Mungu hatupendi? Mbona anatuwekea moto kwamba tutaungua tukifanya makosa? Vipi leo mtoto wake akifanya makosa sema huwezi kumpiga, na mtu mwingine anakuambia usimpige? Vipi Mwenyezi Mungu anatuwekea adhabu kwamba sisi tukifanya makosa tutaadhibiwa? Kwa nini Mwenyezi Mungu akasemi kwamba yeye hatoadhibu, atatupa tu nasaha? Mwanadamu mara nyingine hurekebishika kwa kutumia uchungu. There is no better teacher sometimes than the pain you go through in life. It's the best teacher. Kwa hivyo watoto wetu lazima wawe watatiwa katika hali ya kujua kwamba maisha sio rahisi. Hata kama waweza kupika biriani siku zote, siku nyingine pika kidheri. Ajue kwamba wakati waweza kubadilika na biriani ikapotea ukala kidheri. Wakati waweza kubadilika, pishori ikapotea ukala ugali. Maisha yaweza kubadilika. Leo nakupeleka skuli na gari, kesho waweza kuwa hakuna gari, utakosa kwenda skuli. Lazima watoto wetu wakubaliwe, tuwapatie uwezo wa kukua na kujua uchungu wa kuanguka na kuharibikiwa katika maisha ni nini. Bila ya wao kujua kwamba ni uchungu kuharibikiwa katika maisha, basi watakuwa wanaishi katika imaginative world, kwamba ulimwengu kila kitu ni sawa, hakuna mambo hayendi makosa. Muhimu sana. Kuna bwana mmoja alikuwa akitembea katika shamba lake. Desturi ya kipepeo butterfly, Akiwa anatoka katika yai lake hutoka kwa dhiki sana na huchukua muda mrefu katika kule kutoka kwake. Sasa huyu bwana katika matembezi yake akamuona kipepeo yuwatokeza, yuwatoka katika lile yai lake, akamwonea huruma kwamba yuwaumia, ni uchungu, akamfungulia lile yai kwa mkono wake. Kile kipepeo kikaanguka chini. Kilipoanguka chini kikawa hakiruki. Yule bwana akahuzunika, mimi nimemsaidia huyu kipepeo, kwa nini haruki? Bwana mwingine akapita akamwambia, shekhe, waangalia nini? Akamwambia, namwangalia huyu kipepeo, nimemsaidia kutoka katika yai lake, sasa haruki, yuko chini. Akamwambia, huyo haruki daima dawamu, ushamua huyo. Akamwambia vipi? Akamwambia, Mwenyezi Mungu ameumba ya kwamba huyo kipepeo atoke katika yai lake kwa dhiki, ili mambawa zake zikauke mai. Akitoka kwa urahisi mbawa zake huwa na maimai, na mbawa zikiwa na mai huwa haziwezi kuruka, lakini we umemfanyia njia rahisi, sasa ametoka na mbawa za mai, hatoruka maisha yake. Na mara nyingine sisi we spoil our own children, tunawaenga enga kama mayai, na mwishowe linakuwa yai viza. Likiwa yai viza, sasa unakwenda mbio, na wakati unakwenda mbio ni wakati wa kukwisha, umekwisha. Mtoto ameshaharibika, udongo umeshakauka, chuma kimeshakuwa baridi. Kwa hivyo ni muhimu sana. Njia ya tatu, ndugu zangu, ni njia ya kuhakikisha kwamba elimu zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi moja anasema mtoto ana haki nne kutoka kwa mzazi wake. Haki ya kwanza, yule unayemuoa kwamba atakuwa ni mamake, ni lazima awe ni mwanamke mwenye hulka na tabia na background nzuri, kwa sababu yeye ndiye atakayekuwa skuli ya kwanza ya mtoto wako. Wewe ukimuoa mlaji marungi, mtoto wako kila marungi, itakuwa ni ajabu? Itakuwa ni ajabu. Ukimuoa mvutaji bangi, mtoto wako akivuta bangi, itakuwa ni ajabu? What are you expecting when you marry a liar? When you marry a liar, your child will also be a liar. So haki ya kwanza ni lazima tuhakikishe kwamba ndoa zetu, familia zetu zimejengeka na background nzuri, kwa sababu skuli ya kwanza, madrasa ya kwanza ni nyumbani, ni mama. Haki ya pili ni haki ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto amepelekwa skuli, madrasa za kisawasawa. Utafiti uliofanywa na shirika la ulimwengu la elimu unasema sababu moja za marijali wa Kiislamu kupotea ni ulama usui, destructive scholars, wanazuoni wapotofu wanaopotoza vijana wetu kwa kuwapatia ilmu isiyokuwa ya sawa. Wewe kama mzazi, kabla hujampeleka mwanao madrasa ama hujampeleka mwanao skuli, kwanza nenda kule skuli, nenda ile madrasa, ujue mwalimu ni nani, ni manhaji gani inayosomeshwa, ni program gani iliyoko, ni nidhamu gani inayofuatwa. Wewe unapeleka mtoto wako shule ya Kikatholik, alafu akija nyumbani akisema kwa jina la Baba na Mwana Mtakatifu, unapiga kelele. Nani kampeleka huko shuleni? Wewe ndio umempeleka shuleni. Kwa hivyo ni lazima, ndugu zangu, hakuna kitu wanasema education is the only tool ambayo unaweza kuitumia kumtengeneza mwanadamu ili awe mwanadamu wa kisawasawa. Na sisi kama Waislamu, elimu yetu ina nidhamu iliyokamilika. Mwanadamu au Muislamu ni lazima ahakikishe elimu anayompa kijana wake, mtoto wake, ni ilmu yenye misingi mitatu: ulumu ruhiya wa ulumu al-aqliya wa ulumu jasmania. Elimu yenye kujenga IQ for the brain, elimu yenye kujenga nafsi for the heart, na ilmu yenye kujenga kiwiliwili for the health. Bila ya kuitia ile ilmu katika mizani, basi watoto wetu ndio wanaopotea. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, intervention ya nne ambayo ni muhimu tuifanye, lazima turudi katika zile zama tulizokuwa za communal parenting. Natumai wale walio sawa na mimi kiumri watakubaliana, zamani kila mzee mtaani ni babako, na ukimkosea mzee wa mtu, yule mzee akakupiga, ukaenda nyumbani ukasema umepigwa, babako atakupiga tena, akurudishe tena kwa yule mzee akupigie tena, na mwingine aje akupigie tena. Kwa hivyo hakuna privacy ilikuwa. Watoto walikuwa wakiogopa kila mtu katika mtaa, kwa sababu kila mtu ni ami yako, awe ni wa damu, awe ni wa ujirani. Ndugu zetu, watoto wetu wanapotea leo kwa sababu wana faragha nyingi sana. Wakisha kutoka nyumbani, nje kuna faragha, skuli kuna faragha, mtaani kuna faragha, kwa sababu haturekebishani tena kama Waislamu. Ile sababu iliyowekwa kwamba sisi ni umma bora kwa sababu huamrishana mema na kukatazana mabaya, utamuona mtoto wa ndugu yako, wacha wa jirani yako, yuavuta bangi na huwezi kumrekebisha. Utamuona mtoto wa ndugu yako, sio wa jirani yako, yuavuta sigara, huwezi kumrekebisha. Utamwona mtoto wa jirani yako, ndugu yako, badala ya kwenda skuli amekaa kibarazani, huwezi kumrekebisha. Na ukijaribu kwenda kusema nyumbani kwao, kumwambia mzazi wake kwamba mtoto wako leo hakwenda skuli, wewe ndio utakuwa adui wa kwanza. Kwa hivyo lazima turudi katika ile hali tuliyokuwa, kwamba sisi tutalea watoto wetu pamoja kama Waislamu, kama jamii, ili wawe na mafunzo kutoka katika kila njia. Na mwisho, ndugu zangu, nataka kufupisha mazungumzo yangu kwamba hii karne ya 21 ni karne iliyojengeka katika neno fupi sana, na neno hili linaitwa cash. K-A-S-H, cash. Hili neno halina maana, bali harufi zake zina maana. Ni kwamba K ni lazima tusisitize kwamba knowledge, knowledge, knowledge becomes the foundation of our families. It doesn't matter how much money you have. It doesn't matter how much power you have. When you have no knowledge, you are still stupid. So it's very, very important kwamba watoto wetu wakulie wakijua kwamba mali na utawala si bora zaidi kuliko elimu, kwa sababu amri ya kwanza kwetu ilikuwa ni elimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kila siku Mwenyezi Mungu amlinde na mambo mawili: kwanza ujinga, na pili uvivu. Kwamba Mwenyezi Mungu amlinde na ujinga asiwe ni mtu mjinga, na pili amlinde asiwe ni mtu mvivu. Kwa hivyo K ni muhimu sana ndugu zangu, tuwe katika familia zetu, katika jamii zetu, tunatilia mkazo hili swala la elimu. Na elimu aina gani? Elimu ambayo imejengeka katika manhaji za kidini. Na manhaji za kidini ni manhaji ambazo zinamfanya mtoto awe na maisha mazuri katika ulimwengu na maisha mazuri kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni elimu ambayo inamchanganyia yule mtoto mambo anayoyahitaji kuishi vema katika huu ulimwengu na mambo anayohitaji kupata rahma ya Mwenyezi Mungu kesho siku ya malipo. Ndugu zangu, kila kitu katika maisha yetu inategemea vile tunavyofikiria, fikra zetu, falsafa zetu. Mwanadamu anapelekwa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, falsafa ya maisha yake, the philosophy of your life. Jambo la pili, hisia zilizoko ndani ya moyo wako, na jambo la tatu, vitendo unavyofanya katika maisha yako. Kwa hivyo ni muhimu tujenge attitudes, tujenge misingi ya fikra bora, sio fikra duni. It is your attitude plus your aptitude that takes you to the higher altitude. Ni fikra zako na uwezo Mwenyezi Mungu aliyokupatia ndio unayotumia kujenga maisha yako. Bila ya kuwa na fikra bunifu zenye maendeleo, basi huwezi kufanya bidii kuendelea katika maisha yako. Na S, ndugu zangu, harufu hii inasimamia, ni lazima katika ile haki ya tatu ya mtoto kuwafundisha watoto wetu jinsi ya kujipatia maisha yao, kwa sababu wakati tunafanya utafiti na hawa watoto haswa pani, wanasema we don't have any hope.
Nikifa leo, nikifa kesho is the same. There's no hope for me. After all, hatuna makazi. After all, hatuna senti. After all, hakuna kitu. Tunatarajia nini kesho? Hatuna kesho sisi. Kwa hivyo ni muhimu sisi kama jamii tuwape watoto wetu ujuzi, mbinu, njia za kutafuta riziki zao kwa halali, kwa sababu tusipowafundisha njia za kutafuta halali, riziki za halali, ndio pale wanakwenda kutafuta riziki za haramu. Tusipowaonyesha, na hii ni haki ya mtoto kumuonyesha jinsi ya kuishi maisha yake. Na mwisho, ndugu zangu, ambao ni muhimu sana, ni kujenga maisha ya watoto wetu katika tabia ambazo zimefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam.
Taja jina lako basi اسمك الكريم.
Inshallah.
Mahmud Mustafa ni mkazi wa Mombasa hapa.
Naam.
Swali langu kwa dokta ni challenge katika education. Watoto wetu wa kipwani ama watoto wetu wa Kiislamu, kama ulivyosema, sehemu za bara wanafanya vizuri, lakini utakuja kuona watoto wale wale ambao kwamba wanafeli hapa, wakienda bara wanafanya vizuri. So nafikiri umefahamu kidiplomasia swali langu vizuri.
Nimefahamu kabisa, inshallah.
Kuna fikra gani ama kuna changamoto ipi ambao ndio imelemeza pia kwa vijana wetu kufahamu we cannot do great katika future?
Inshallah.
Naona kuna mmoja ameinua mkono. Naam, maswala ya jamaa. Basi nafikiri fikiria, nafikiri profesa atatujibu swala hili moja, tuingoje swali la pili na la tatu inshallah.
Naam. Inshallah, inshallah. Shukran, jazakumullah khairan. Barakallahu fi. Wanasema kuna mambo ambayo ni muhimu katika kuhakikisha watoto wanafanya vyema katika nyanja ya elimu. Haya mambo muhimu ni mambo yanayohusiana na mazingira. Mwanadamu amejengeka katika mawe matatu, na haya mawe matatu ndiyo mawe yanayomfanya aidha afanye vizuri katika masomo yake ama asifanye vizuri katika masomo yake. Kwa hivyo jiwe la kwanza ni jiwe la mazingira, kwamba ikiwa mazingira mtoto anayokulia nayo ama ambayo anaishi nayo ni mazingira yasiyothamini elimu, basi uwezekano wa yule mtoto kufanya vizuri kielimu unakuwa ni mdogo, kwa sababu nature is always stronger than nature, kwamba mazingira, environmental mediation, ina nguvu zaidi kuliko ile natural ability ambayo mtoto amezaliwa nayo. Kule bara, na pengine si vyema hata kusema kutumia mifano kama hiyo, lakini unakuta jamii nyingine maisha yao wanaamini yanakunjuka tu wakiwa watasoma, hawana njia nyingine, kwamba wao kufanikiwa kimaisha ni kusoma peke yake, wasiposoma maisha yatakuwa ni ya dhiki. Lakini watoto wetu wa kipwani ukiwauliza, watakuambia kwamba hata kama sitofanya vizuri, babangu ana senti, familia yetu ina senti, kwetu kuna biashara, kwetu kuna urathi, kwa hivyo nipite shuleni au nisipite, maisha yatakuwa mazuri. For every success, kwa kila ufanisi upate kufanyika katika maisha yako, ni lazima ujitie katika hali ya kutaka ule ufanisi, cha kiwango cha kwamba ikiwa hutoupata ule ufanisi, basi maisha yako yatakuwa sio sawa. Kwa hivyo watoto wetu hawafanyi vizuri si kwa sababu ni watu ambao hawana akili za kushika masomo, ni kwa sababu they always create plan B, wana alternative. Lau sitofanya vizuri, kwa mfano jamii nyingine, mtoto akifika miaka 18 ni lazima atoke katika nyumba ya wazazi akatafute maisha yake mwenyewe.
Ikiwa anasoma basi watamshikilia mpaka amalize kusoma, lakini kama hasomi, akifika miaka 18 anatolewa katika nyumba ya wazazi. Na je, sisi tunafanya hivyo? La. Kwa hivyo mtoto anajua mimi nina mto wa kuangukia lau nitakosa kufaulu huku shuleni. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, watu wanatafsiri elimu as a process of acculturation. Education is culture. Bahati mbaya elimu za kiskuli na mila zetu hazikuingiliana. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana kwa watoto wetu kuishi kulingana na kanuni za kielimu zilizoko hivi sasa. Wale wengine ni kwamba maisha yao na kanuni za kiskuli zimefungamana, kwa sababu skuli zimeingia katika nchi yetu ya Kenya kwa kupitia Ukristo, hazikuingia kwa kupitia Uislamu. Kwa hivyo sisi tunaiangalia ile elimu kama kitu ambacho sio chetu, na kwa hivyo kukipiga makamama inakuwa vigumu sana. Jambo la tatu ambalo ni very interesting, na hili ni jambo ambalo ni wazi, bahati mbaya sisi hatutaki kuwa walimu. Watoto wetu wanasomeshwa na watu wasiokuwa sisi. Kule kwingine watu wanasomeshwa na watu walio wao. Kwa hivyo madarasani wakisomeshana, wanasomeshana kifamilia, kijamii, wanakuwa ni role model, kwamba anayekusomesha ana jina kama wewe, anayekusomesha ana dini kama wewe, anayekusomesha ana mila kama wewe, anayekusomesha ametoka mahali ulipotoka wewe. Tumeelewana? Lakini sisi katika vituo vyetu vya elimu, wale wanaovipeleka vile vituo sio sisi wenyewe. Kwa hivyo ile rahba, ile hima ya kuwa wale wanaopeleka vile vituo wataiweka katika kusukuma watoto wetu inakuwa sio 100%. Na mara nyingi watoto wetu wanaona kwa vile wanaowasomesha si wao, inamaanisha kwamba wao hawafai pia kusoma, wanarudi nyuma. Jambo lingine muhimu sana, mimi nimepata fursa ya kufanya kazi katika Wizara ya Elimu kwa miaka 18 kama msimamizi wa manhaj ya elimu za Kiislamu. Kwa hivyo tulikuwa tukitembea nchi nzima tukitafuta maoni ya watu, hii manhaj ya Kiislamu inatengenezwa na itengenezwe kivipi? Wale jamii nyingine, mazingira ya shule ni mara 100% bora kuliko mazingira ya nyumbani. Chakula cha shule ni bora 100% kuliko chakula cha nyumbani. Lakini watoto wetu, nyumba zetu ni pepo na skuli zetu ni moto. Vyakula vya skuli ni vibaya, vyakula vya nyumbani ni vizuri. Starehe skuli hakuna, starehe nyumbani zipo. Mwalimu skuli ni mkali, baba nyumbani hashughuliki. Tumeelewana? Kwa hivyo mtoto anaona kwamba hili jambo nyumbani kwetu hata halitiliwi mkazo, kwa nini nifanyie nalo bidii? And some of them ukiwauliza wanakwambia hata babangu hakusoma, lakini yuaishi bora kuliko wewe mwalimu. Gari anayopeleka babangu wewe mwalimu hui peleki. Simu alionao mamangu wewe mwalimu huna, na elimu zako zote na udaktari wako wote. Sasa utaniambiaje kwamba hii elimu ni muhimu na elimu ni lazima na elimu ndio inaleta manufaa, ambapo kwetu kuna manufaa zaidi huko unapotoka wewe, na wewe umesoma kupindukia kulipopindukia. Kwa hivyo ile motisha, ile rahba, ndugu zangu, neno motisha, na nitalisema Kiingereza, wanasema motivation. Kwa binadamu yoyote na haswa vijana, kuwa na motivation, kwanza ni lazima ahakikishiwe kwamba lile analolifanya lina thamani kubwa sana katika maisha yake. Bila ya kulifanya maisha yake hayotakamilika. You must have meaning. Wanasema the purpose of living is living a purposeful life. Ukifanya jambo ambalo hulithamini, huwa hulifanyi kwa bidii, lakini jambo unalolithamini huwa unalifanya kwa kila ari na kila nguvu na kuhakikisha kwamba lazima lifanyike. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi tuwaonyeshe watoto wetu kwamba elimu ni lazima katika maisha yao. M, meaning. Lazima to explain Tuwaeleze kwamba sio lazima ya upate kazi ukisoma, la, kusoma ni sharti la kuishi kwa Muislamu. Pili, ni lazima tuwaekee malengo ya kimaisha. Mara nyingi ninapozungumza na wazazi huambia, ukizaa mtoto usiseme nimezaa mtoto, sema leo nimezaa mufti, na uendelee kumwambia yule mtoto wewe ni mufti, ni mufti, kwa sababu wimbo mui haimbiwi mwana, lakini wimbo mzuri humkuza kijana. Lau utamrudia rudia kwamba wewe nimekuzaa uwe mufti, wewe nimekuzaa uwe shekhe, wewe nimekuzaa uwe daktari, wewe nimekuzaa uwe injinia, na umrudie rudie lile jina na lile ile sifa, basi ukimwita mtoto kwa jina ambalo unatarajia kwamba atakuwa hivyo siku za mbeleni, basi mwishowe huwa hivyo. Kwa hivyo ni muhimu pia kuwaekea malengo. Hukuzaliwa tu, hata Mwenyezi Mungu ametuambia lengo ya sisi kuja hapa ulimwenguni, ama sivyo? Kwamba nyie sikuwaumba binadamu na majini isipokuwa kuja kuniabudu, na mimi sikukuzaa wewe isipokuwa ilikuwa nataka daktari aje kunitibu wakati nikiwa mgonjwa. Sikukuzaa wewe kwa sababu nataka kuzaa tu, nimekuzaa wewe ili siku moja niwe na wakili atakayenilindia haki zangu. Sikukuzaa wewe tu, nimekuzaa ili siku moja na wewe uwe ni mwalimu usomeshe watu wengine. Lazima tuwaekee watoto malengo ya kimaisha. Mtoto hawezi kuwa motivated ikiwa hana values, hakuna misingi ya adabu. Ndiyo maana Kiarabu elimu yaitwa tarbia, sivyo ustaz? Tarbia kumaanisha ustaarabu. Kwa hivyo mtoto lazima aonyeshwe thamani ya elimu katika kuchangia kwenye ustaarabu wake, na ni mambo gani yatamkumba lao ataukosa ule ustaarabu unaotokamana na elimu. Lazima. Alafu katika neno motivation ni muhimu tuwawekee malengo ya juu, malengo ya juu, ili huyu mtoto ahisi kwamba hata kama kwetu kuna nafasi, hii nafasi haitoshi, lazima na mimi nifanye bidii nichangie katika kukuza hii nafasi iliyoko katika familia yetu. Haitoshi mimi kurithi biashara ya babangu, yatakikana nisome ili niikuze hii biashara ya babangu. Haitoshi mimi kutukua mali ya babangu, yataka nisome niyakuze yawe mengi haya mali ya babangu, ili niweze kumfanyia khairati na yeye apate kufaidika na haya mali atakayoniachia mimi. Ni lazima tuwafanye watoto. Wasomi wa falsafa wanasema you become what you think, so think big. Wewe unakuwa kulingana na vile unafikiria. Kwa hivyo fikiria katika hali ya ukubwa, usifikirie katika hali ya udogo. You are who you are because that is how you think you are. Wewe upo hivyo ulipo kwa sababu hivyo ndivyo unavyofikiria upo. Kwa hivyo fikiria kwamba wewe ni mtu mwenye kuthaminika, mwenye kutegemewa, mwenye kukuza jamii, na mwisho utaweza kuikuza hiyo jamii. Ya T katika neno motivation, ni muhimu tuwahimize watoto wetu wasome elimu zilizofungamana na talent zao. Ndio maana ile elimu itakuwa inawapendeza, ndio maana ile elimu itakuwa inawavutia, ndio maana ile elimu wataiona kwamba ina faida katika maisha yao. Tusiwafanye watoto wasome mambo ambayo tutaka sisi, tuwasaidie wajitambue wao wana talent gani. Ikiwa wao Mwenyezi Mungu amewajalia mikono yenye kuponya, basi awe ni daktari. Ikiwa Mwenyezi Mungu amempa ulimi wenye ufasaha, huyo ni mwalimu. Ikiwa yeye kila mtoto kazaliwa kwa lengo fulani, na pindi ukilitambua lile lengo na baadaye ukamtia katika elimu ambazo zitafungamana na lengo lake, basi kusoma inakuwa ni rahisi sana. Inspiration ai katika neno motivation ni lazima. Haiwezekani wewe unatizama television mtoto wako anasoma. Haiwezekani kwamba wewe hushiki hata mswahafu alafu ataka mtoto wako asome Quran. La, sisi kama wazazi, kama familia, lazima tuwe na source of inspiration. Tuwe ni watu ambao tunawaonyesha watoto kufanya mambo mazuri kwa vitendo, sio kwa maneno. Sio ile hali ya kumwambia mtoto fanya ninayokwambia lakini usifanye ninayofanya. Wanasema success, the formula of success is observation, imitation, repetition And habituation. Mtoto kuendelea, kijana kuendelea, ni aobserve, aangalie watu wanafanya nini, aige mazuri na ye afanye, na baadaye ayarudie yale anayoyafanya mpaka awe ni mjuzi katika yale anayoyafanya. Ni muhimu sana. Na mwishowe N katika neno motivation, ikiwa watoto wanatakikana wafanye vizuri, lazima tunacha, kunacha, yani kukuza kuanzia utotoni, kuanzia utotoni. Nimesema hapo awali kuna vipindi vitatu vya ukuaji wa mtoto ni muhimu sana. Kipindi cha kwanza ni baina ya miaka 3 mpaka 6, inaitwa formative years katika elimu ya saikolojia. Inaitwa formative kwa sababu ndio wakati mtoto anakuwa formed, ndio wakati akili inakuwa sumaku. Chochote anachokisikia, chochote anachokiona, chochote anachokiongea kinabakia milele. Umri huu ni umri mzuri sana wa kumsaidia mtoto kuhifadhi Quran, because this is magnetic stage of life. Umri wa pili ni umri wa baina miaka 6 mpaka miaka 12, unaitwa conceptual years. Hii ni umri wa mwanadamu anafaa kujiingiza katika mafunzo ya logic na science. Huu ndio wakati mwanadamu anakuwa na upanuzi wa akili. Mtoto akiingizwa katika nyanja za kielimu zinazomfungua akili, basi akili yake inafunguka katika hali nzuri sana. And then kuanzia miaka 12 mpaka 18 inaitwa concrete years. Ni miaka ya kutilia mkazo yale mambo ambayo yanajenga misingi ya kimaisha. Ndugu zetu, ndugu zangu, watoto wetu wanategemea tabia zetu. Watoto wetu wanategemea maneno yetu na mazungumzo yetu. Watoto wetu wanategemea vitendo vyetu. Watoto wetu wanategemea sehemu zile sisi tunazokwenda. Watoto wetu wanategemea zile desturi tunazoziweka majumbani mwetu. Watoto wetu wanategemea zile anasa na zile vifaa tunavyotumia katika mienendo yetu. Hatuwezi kufanya vingine alafu tukaambia watoto wetu wafanye vingine. Watoto wetu wanatuiga 100% yale sisi tunayoyafanya. Ukiona vijana wamepotea katika jamii, question mark kubwa iko katika jamii yenyewe. Ni lazima sisi kama jamii tujirekebishe vile tunavyoendeleza maisha yetu, na watoto wetu wabillahi taufik watatengezeka na watakuwa ni wenye kutegemewa. Shukran wa jazakumullahu khairan.